Kwa fidia ya dhambi ulifanyika kondoo, nikashinda kwa nguvu. Uliwakemea waliponinyamazisha, ukawazuia waliponidhibiti, ukaonyesha njia katikati ya hila, ukategua fumbo, nikashinda kwa nguvu.
Nakushauri jue sana Mungu wako, ili uwe na amani moyoni, ndipo hayo mema yatakujia. Ninaogopa usipofanya hivyo, moyo utapoteza utulivu wa ndani, utahangaika na kuumia, utapata tabu sana we moyo, ukiwa bize kuchunguza watu na vitu.
Nimefanya kosa kuhesabu vya mwilini na kujidhania maskini, kumbe nina utajiri wa rohoni unaozidi vya mwilini. Wewe umenipa vitu pesa haiwezi nunua, umegawa bure vya thamani visivyo na bei. Uzi, usingizi, hamu ya kula na afya, kitanda, chakula na dawa visingeweza kunipa. Tanunua bunduki, sitanunua uhai. Tanunua zawadi, ila siyo kupendwa. Nitanunua dawa, ila siyo uzima. Tanunua mapambo, ila siyo uzuri. Sita yaogopa yatishayo wanadamu, wayaonayo ni makubwa. Nina kuamini Mungu wangu uwezaye kumeza kimezacho tembo. Wewe huyawazi yale yanipayo mawazo, unawaza mema yaletayo amani, tumaini. Katikati ya magumu, kana kwamba napoteza, hata katika hayo nauona wema wako. Wewe hutangazi yale sisi twatangaza sana, twatangaza jambo mwanzo pale likishatokea. Wewe unatangaza mwisho wa jambo tangu mwanzo. Taficha ujinga wangu, kuhukumu kwa kukaa kimya.
Nakushauri sana Mungu
Moyo, sikiliza,
ili uwe na amani moyoni, mema yatakujia.
kama unataka utulivu.
Ninaogopa usipofanya hivyo,
Moyo, moyo,
utapoteza utulivu wa ndani, utahangaika na kuumia,
utapata
tabu sana we moyo,
Nawe moyo kiwa bize kuchunguza watu na